Naitwa Stanislaus Adonia Kapaya, afisa kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Bunda. Mimi ndio mpimaji wa afya ya udongo katika halmashauri yetu. Hichi kifaa kinaitwa soil scanner, ni kwa ajili ya kupimia afya ya udongo, ambacho kinaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maanake unaweza ukamfuata mkulima na kumpimia shambani kwake. Sasa manufaa ya kupima udongo ni yapi? Kuna faida mbili za kupima udongo. Kwanza, mkulima atajua hali ya udongo wake, una ukosefu wa kitu gani, aongeze kitu gani aweze kupata mafanikio. Lakini pia anaweza kuongeza tija kwa kuongeza kiwango cha tija. Mfano, alipata magunia 10 msimu uliopita, msimu unaofuata anataka apate magunia 20. Kwa hiyo hiki kifaa unakiruhusu sasa kikuonyeshe ni afanye nini aweze kupata magunia 20. Faida yake kubwa ni hiyo. Pia unapopima, kwa sababu udongo sio kwamba unahitaji labda nitrogen au phosphorus au nini, wakati mwingine hizo mbolea hazihitajiki kabisa katika udongo. Kwa hiyo inampunguzia hasara mkulima kwa kutumia vitu ambavyo havihitajiki kwenye udongo. Sawa. Namna ya kupima, kwanza tunachukua sampuli ya udongo ambao utachukuliwa kulingana na ukubwa wa shamba na shamba muonekano wake ukoje, inaitwa physical appearance. Unachukua udongo katika hii tray, unakuja unachukua sehemu viwakilishi sehemu mbalimbali, alafu unaweka kwenye hii tray. Ukifika kwenye tray hii unauchanganya, ukishauchanganya unachora mistari miwili hivi katikati na pembeni huku. Unachukua udongo huu unauondoa, na huu hapa kwa upande huku unauondoa, huu uliopo ndio unauchanganya vizuri. Halafu sasa unachukua unaunganisha simu yako pamoja na hichi kifaa kwa kutumia Bluetooth. Sasa utachukua taarifa za mkulima, jina lake na mahali anapotokea. Halafu ukimaliza hapo, ukishachukua taarifa zake ndio unafanya calibration. Calibration manake unaondoa kasoro zilizopo kwenye, kwa sababu unaweza kuwa umempimia mkulima mwingine zile chembechembe za udongo zikawa katika hiki kifaa. Kwa hiyo unafanya calibration kutumia hii plate ambayo ina sehemu mbili, ya njano na nyeupe. Unaanza kwanza ya njano, una skani, alafu unageuza huku pia nyeupe, una skani. Ukishamaliza hapo, kifaa hiki kitakuelekeza kupitia hii simu kwenye ile application. Utakuwa kuna vibomba vitatu. Unachukua udongo wako sasa, unaweka kwenye hii dish, hii petri dish hii. Unaweka skana yako hapa, halafu una skani mara ya kwanza, itakwambia tayari. Nenda skani ya pili. Hii hapa unaiondoa, unaweka mara ya pili, unaweka skana yako hapa, una skani tena, halafu unaenda mara ya tatu, una skani tena mara ya tatu. Ukimaliza hapo, huku inakuambia finalize, manake malizia. Unamalizia afu unasubiria matokeo baada ya dakika 3. Wanakutumia matokeo kwa kupitia mfumo uliopo huku. Kwa hiyo unaibadilisha matokeo yanakuwa katika mfumo wa PDF, halafu unaenda kuprint. Kwa hiyo mkulima anapata matokeo yake, lakini haiishii kwenye matokeo tu kumpa mkulima. Baada ya matokeo inabidi umtafsirie kwamba hii hapa, kwa mujibu wa matokeo unatakiwa ufanye hiki, hiki na hiki ili uweze kufikia mafanikio.